Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho bibie Zari the Boss Lady amekifanya. Sio Zari tu, lakini vile vile Diamond Platnumz. Ukizungumzia watu ambao ni popular hapa Afrika ni Zari, Diamond na wengine wengi ukiachana na kina Davido nani, lakini kwa upande wa Afrika Mashariki kurudi chini huku mpaka South ni kwamba Diamond na Zari ni moja kati ya watu ambao ni maarufu sana. Yani kwamba ukizungumzia Instagram wise, yani kwa upande wa Instagram ukiangalia followers ambao hao watu wako nao ni wengi sana. Kwa mfano bibie Zari yeye mpaka sasa hivi ukipita kwenye page yake ya Instagram ni kwamba Zari the Boss Lady sasa hivi ana jumla ya follower milioni 11,500,000. Umeona balaa hilo eh? Zari bwana ana jumla ya follower milioni 11,500,000. Lakini ukiachana na Zari kuwa na follower milioni 11,500,000, vile vile ni kwamba tumeona ukiachana na Zari pia vile vile ukiangalia upande wa Diamond Platnumz bwana, na yeye pia ni moja kati ya watu ambao wana followers wengi sana kwa upande huu hapa wa Afrika huko ana jumla ya follower milioni 16. Umeona balaa hilo eh? So hapo unakuwa unaelewa kabisa jinsi gani Zari na Diamond ni watu ambao ni popular sana Afrika. So kitu chochote kile ambacho kinawahusu obviously kinapata exposure. Kwa mfano kitu chochote kile ambacho kinamhusu Diamond lazima kipate exposure kubwa. Kwa hiyo Diamond bwana akidate na mtu anapata follower. Zari alikuwa na follower chache tu before, lakini amekaa na Diamond takriban miaka 5. Umeona follower alivyokwenda, yani ameboost kweli kweli, watu wamejaa. Umeona, na wana watoto wawili by the way. Na Zari pia amechangamka, hajazubaa, follower kibao. Tanasha the same thing applies. Sasa hivi Tanasha na zaidi ya mamilioni ya followers baada tu ya kudate na Diamond Platnumz. Ukija kwenye upande wa ukiachana na Tanasha au kina Hamisa, wasichana wengi sana hapa Bongo ambao wametoka na Diamond au wamehusishwa kivyovyote vile na Diamond, wengi wao wamepata umaarufu chap chap. So the same thing applies pia kwa huyu bidada anaitwa Fantana. Fantana alikuwa na follower wachache kweli. Huko Instagram Fantana alikuwa na follower wachache sana, alikuwa na follower nadhani hawazidi 200,000, hata laki sidhani kama walikuwa wamefika. Alikuwa na follower kama 34,000 hivi. Lakini baada tu ya kuhusishwa kwenye mahusiano na Diamond, kutokana na Zari, bwana, ma interview ya hapa na pale, kila sehemu alikuwa anapostiwa kutokana na hivi vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea, lile busu ambalo amempiga Diamond. Sasa hivi Fantana ana jumla ya follower 506,000. Umeona eh? Fantana ana jumla ya follower 500,000 mpaka sasa hivi, na ukicheki pale wabongo ni wengi sana ambao wamemfollow huyu bidada. So ni kwamba Fantana bwana amekimbiza kwa upande wa followers chap chap, yani ni ghafla kweli kweli bwana. Lakini pia vile vile sio tu kwamba amekimbiza kwa upande wa followers, ni kwamba pia Fantana bwana ukicheki upande wa umaarufu wake kwa ujumla umekuwa boosted kweli kweli, kwa sababu amekuwa mpaka katika cover ya majarida makubwa tu huko Afrika Mashariki, huko South Africa, kama vile kuna jarida ambalo linafahamika kwa jina la Glamour South Africa. Hii ni digital cover, ni jarida linaitwa Glamour Magazine kwa upande wa South Africa. Yeye amekuwa cover girl pale mbele, yani pale katika cover amewekwa picha yake, yani jinsi gani umaarufu wake huyu Fantana sasa hivi umeimarika mpaka amekuwa cover girl wa hilo jarida la Glamour South Africa. Mnamo tarehe 26 mwezi Mei mwaka 2023, Fantana amepostiwa katika hilo jarida la Glamour Magazine huko South Africa. Jinsi gani amepata umaarufu kiasi hicho huko South Africa, ambapo ndo sehemu ambayo ile show ya Netflix ina run, inashutiwa huko South. So tumepita katika hili jarida, wameandika kwamba Fantana brings the heat in Young Famous Africa. Hapo anazungumzia show ile ya Netflix, alafu akaelezea kwamba Ghanaian American Fantana is making waves, akiwa anamaanisha kwamba huyu Fantana ni Mghana lakini pia vile vile ni Marekani kwa sababu amezaliwa Marekani lakini ni Mghana. So ndio maana ameandika hapa kwamba Ghanaian American singer, mwimbaji Fantana is making waves, yani anafanya mabadiliko. Born and raised in Atlanta, Georgia, United States of America, yani amezaliwa na amelelewa huko Georgia, amezaliwa huko Atlanta, sawa. Huyu binti bwana amezaliwa Atlanta, Marekani, yani Atlanta, Georgia huko USA, and she later located to Accra, Ghana.
Umeona, where she focused on her music career and multiple business ventures. Kwamba amezaliwa Georgia, Atlanta Georgia, Marekani, lakini akarudi nyumbani kwao kwenye asili yake ambapo ni Accra, Ghana, ambapo amefocus zaidi katika upande wa mziki na pia vile vile biashara tofauti tofauti. She's one of the continent's most popular female Afrobeat artist and she's known for her beautiful backout hits including So What, Girls Hate on Girls and Rich Girl Anthem. Umeona, na pia vile vile anafahamika kwa hizo kazi ambazo amezitoa ambazo hapo nimekutajia. Now she's one of the newest faces on Netflix hit show. So sasa hivi pia amekuwa ni moja kati ya watu maarufu ambao wamejiunga katika show maarufu ya Netflix. Umeona? So hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Na yeye mwenyewe pia Fantana amepost hiyo katika ukurasa wake wa Instagram na akaandika pale, "Fantana and Glamour Magazine, Glamour South Africa, thank you for this amazing opportunity, styled by," akataja pale watu waliomstylist na nini. Ameshukuru kwamba Glamour wamemposti, wamemexpose, wamemzungumzia. Hii yote ni publicity kwake. Kwa hiyo ameshukuru kwa hicho kitu ambacho kimetokea, na ndio maana nimekuambia kwamba ugomvi wa Zari na Fantana umemfavor sana Fantana, lakini pia vile vile lile busu ambalo amepigwa na Diamond limemfanya huyu binti amepata followers wengi kwa muda mchache sana. Ameingiza followers zaidi ya 400,000 chap chap, umeona? Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini pia vile vile Glamour, tumepita katika page yenyewe hiyo ya hilo jarida la Glamour South Africa, ambapo tumekuta wameandika kwamba "Introducing our digital cover star Fantana as one of the newest faces of hit show Netflix South Africa series Young Famous African. The Ghanaian American singer has wasted no time in cementing herself as a fan of favorite among the cast." Umeona? So wameelezea the same thing kwamba tunamuintroduce au tunamtambulisha kwenu cover star wetu ambaye anafahamika kwa jina la Fantana kama moja kati ya sura mpya katika show ya Netflix ambayo inaitwa Young Famous African. Kama huyu ni msanii wa mziki kutoka Ghana na pia vile vile amezaliwa Marekani. Hajapoteza muda kabisa kwenye kutengeneza umaarufu wake zaidi na kupata mashabiki kutoka katika show hiyo. Her variety and free spirited personality has brought a new energy to the show. Yani kwamba tabia yake na muonekano wake kwa ujumla umeleta nguvu mpya katika show. Umeona eh? Umeona bwana, katika show, and we watched as she navigates friendships, romance, conflicts and dramatic group dynamics, kwamba tumeshuhudia mengi, tumekutana na tumemuona katika show ya Netflix akiwa anafanya vitu vingi kama vile kutengeneza marafiki, mahusiano, ugomvi na madrama drama ya hapa na pale. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Hii yote ni kwamba imetokana na umaarufu ambao ameupata katika show ya Netflix kupitia hao watu ambao nimekutajia, Diamond, Zari na vitu vingine kama hivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.